Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Mzee Pinda, rasi wetu, Mneki, viongozi wote ambao tuko hapa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yenu wote, kwanza nitoe udhuru wa wabunge wenzangu kutokuwepo hapa ni kwa sababu shughuli za bunge zimekwisha kuanza katika ngazi ya kamati. Kwa hiyo wako maeneo mbalimbali ya nchi kukagua miradi, lakini mimi na Mheshimiwa Nuru tumewawakilisha wenzetu wote. Lakini pia udhuru wa mwenyekiti wetu wa mkoa ni kwa sababu maalum, lakini ametuma salamu nyingi sana kwenu nyote. Baada ya hilo, kwa sababu dakika zangu ni chache sana, nimpongeze sana mkuu wa mkoa na timu yake yote kwa kutuandalia kijitabu hiki kizuri sana chenye uchambuzi wa kina. Ningetoa wito kama Mzee Pinda alivyosema, kila mmoja akakisome vizuri na kila mmoja akakisemee. Kazi hizi ni kazi zilizofanywa na serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote kwa miaka miwili, 2021 22 na 22 23. Ni kazi kubwa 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 hakika. Sasa nitaka kusema nini? Alikisema kidogo Mneki pale mwanzoni katika swala la umaskini wa Dodoma. Katika maisha yetu ya kawaida yako mambo hufanywa na serikali kwa sababu hayawezi kufanywa na mtu mmoja mmoja. Ndio mfumo wa utawala wa nchi. Haiwezekani kila mtu mmoja akawa na shule kwa ajili ya watoto wake, akaajiri na walimu, kwa sababu hilo haliwezekani. Sasa linakuwa jukumu la serikali. Haiwezi kila mtu akawa na bomba yake ya maji, na haiwezekani. Lazima serikali ichukue jukumu lile ifanye kwa pamoja na sisi tuwemo katika kufanya jambo hilo, lakini serikali inaongoza njia. Haiwezekani kila mtu akajenga reli yake. Jamani, inawezekana? Ndio maana serikali ndio inafanya. Haiwezekani kila mtu akajenga miundombinu yake ya simu, yale madudu yale makubwa yale, una mjomba wako Mtwara ukajenga lingine huko na lingine huku, wewe na familia yako mtaweza? Ndio kazi ya serikali hiyo. Haiwezekani kila mtu akawa na hospitali yake nyumbani kwake, mkiugua basi hapa hapa na madaktari hapa, haiwezekani. Ndio maana serikali sasa inajenga mahospitali. Haiwezekani kila mtu akawa na store ya madawa nyumbani kwake. Ndio maana serikali inajenga hospitali, inaweka utaratibu. Unaweza kuwa na Panadol na nini, lakini hutaweza ukiwa na magonjwa mengine mengine. Kwa hiyo yale mambo makubwa ndio hoja yangu ambayo hufanywa na serikali, yote yale makubwa makubwa ya pamoja ambayo mmoja mmoja hatuwezi kufanya. Maana serikali ndio baba, serikali ndio mama. Na ndio maana tukaa serikali, serikali, serikali. Lakini yako mambo ya sisi wenyewe. Shule imeshajengwa na serikali. Kwa hiyo serikali ibebe mtoto wako kila siku peleke shule na kurudisha. Hilo la nani sasa? Hospitali imeshajengwa, wewe weka mgonjwa ndani, upeleke hospitali. Serikali inapita na swala la wagonjwa huko, inatafuta kuna mgonjwa hapa. Itaweza kweli? Serikali sasa tuseme ilimie shamba kila mtu mashamba yako yote. Sasa tukae tu, inapata kuuliza shamba lako eka mbili iko huku, eka saba, serikali ije tulimie. Hivi inawezekana hii? Kila mtu ajengewe nyumba na serikali. Itawezekana? Hapo kae bure na umejengewa bure. Haya, hiyo inawezekana. Na godoro nalo wanasubiri serikali kununulie. Baadhi yetu wanaolala chini nao wanasubiri serikali. Na kitenge cha mama nacho, kuna siku itaitisha foleni kwamba jamani, haya njoo tuna mgao wa viatu. Nadhani tunaelewana. Yako majukumu ya mtu binafsi, ya familia, ya jamii iliyoko pale, ambayo haya nayo yakifanyika sasa yakiungana na yale ya serikali, ndio kinachoitwa maendeleo. Tukihoji tu ya serikali peke yake, na tuna wajibu wa kuhoji na tuna kila sababu na haki ya kufanya hivyo kikatiba, lakini yale yetu je, na yenyewe tunatekeleza?
Tusipotekeleza yale yetu, Dodoma tutabakia kuwa wa mwisho. Kwa hiyo twendeni tukafanye shughuli za kiuchumi, ni jukumu letu. Tukafuge kwa kadri tunavyoweza. Serikali kwa sababu ni baba na mama, atatusaidia majosho, sababu sio kila mtu ataweza kujenga josho lake. Atatusaidia baadhi ya madawa na huduma nyingine za ugani. Tukalima mashamba yetu, serikali atatusaidia madawa ya kilimo, afisa ugani, mbegu bora pale inapowezekana na kadhalika. Lakini lazima tuwe na kipaumbele kikubwa katika shughuli hizo ambazo wajibu wake kimsingi ni wa kwetu wenyewe sisi watu wa Dodoma, tukichanganya na yale ya serikali ambayo sasa nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu, mkuu wetu wa mkoa, waheshimiwa mawaziri wote na viongozi wote wote, hasa ninyi watendaji wa kata, wa vijiji, kwa yale yote mema mazuri ambayo mnayafanya. Sisi watu wa Dodoma tunasema asanteni sana, asanteni sana, na Bwana awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.